Karibu tena mtazamaji wa Flashmex TV. Leo ninakuletea teknolojia 10 adhimu zilizozinduliwa na wanawake. Ni miongoni mwa teknolojia 10, tutaanza na 5 muhimu kutoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 6. Ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika sekta ya teknolojia na sayansi kwa kugundua teknolojia adhimu duniani. Nikuletee matangazo haya kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi ni Gara Skies, Gold Skies. Tunaanza na nafasi ya 10. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Ada Lovelace. Unaweza usiamini, lakini kompyuta programa wa kwanza kabisa duniani ni mwanamke. Ada Lovelace alikuwa mtu wa kwanza kubuni program mbalimbali za kompyuta. Huyo ni mwanamke, nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inashikiliwa na Dr. Shirley Jackson. Ni mwanafizikia aliyebuni nyaya za fiber cable zinazotumika hadi leo hii kwenye mtandao wa simu uliojengea jina moja na pamoja, yani unaweza ukawa na ule mfumo wa kumsubirisha mtu katika mashine ya fax. Mfumo huu unaweza kumsubirisha mtu kwenye simu. Unaweza ukawa unaongea na mtu kwenye simu lakini ukamsubirisha kwa sababu mtu mwingine amekupigia. Sasa aliyegundua teknolojia hii ni Dr. Shirley Jackson ambaye anashika nafasi ya 9. Lakini kwenye nafasi ya 8 leo hii si mwingine ni Maria Beasley. Mwaka 1886 Maria Beasley aligundua maboya ya kuogelea au life jacket baada ya vifo vingi vya baharini. Watu wengi walikuwa wanakufa baharini. Sasa mwaka 1886 huyu Maria aliamua kufanya uvumbuzi wa maboya haya ya kuogelea. Twende nafasi ya 7 inashikiliwa na Dr. Maria Telkes. Dr. Maria Telkes mwaka 1947 alijenga nyumba ya kwanza duniani yenye mfumo wa umeme wa jua, yani solar energy. Ni mfumo wa kwanza kabisa alikuwa ameuzindua huyu Dr. Maria Telkes. Na nafasi ya 6 kwa leo, kwa kuishia hapo, inashikiliwa na Letitia G. Huyu aligundua sindano bwana, bomba la sindano lile. Ambayo ilikuwa ni muhimu sana katika sekta ya afya. Ilikuwa ni mwaka 1899 Letitia Gear alivumbua bomba la sindano la kubadilisha historia ya afya milele. Ulikuwa na mimi R Skies Gold Sky nikuletea teknolojia 10 adhimu, lakini leo tumeanza nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 6. Tutaendelea katika msimu ujao kwenda kwenye nafasi ya 5 mpaka nafasi ya kwanza kuona teknolojia 10 adhimu zilizozinduliwa na wanawake. Nilikuwa nikuletea matangazo haya kwa lugha adhimu na idhaa hii ya Kiswahili Flashmex TV. Endelea kufuatilia vipindi vingine vizuri kupitia hapa Flashmex TV.